Mradi huu ulifanya kazi bega kwa bega na serikali pamoja na wadau wengine katika kuimarisha afya na ustawi kwa watoto milioni 1 na familia zao wanaoishi katika mazingira hatarishi. Ndugu mgeni rasmi, shirika limekuwa likitoa huduma za afya na ukimwi, ulinzi na usalama wa mtoto, chakula na lishe, elimu pamoja na wawezeshaji uchumi wa kaya. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha utekelezaji wa mradi mkoa huu wa Njombe, mradi uliweza kuzifikia halmashauri zote sita ambazo ni halmashauri ya mji wa Njombe, halmashauri ya wilaya ya Njombe, halmashauri ya mji wa Makambako, halmashauri ya wilaya ya Ludewa, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe na halmashauri ya wilaya ya Makete. Kupitia huduma mbalimbali za kimkakati katika halmashauri hizi sita, mradi umefanikiwa kufikia walengwa wapatao 53,728. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa USAID Kizazi Kipya umefanikiwa kutoa huduma zifuatazo kwa walengwa. Moja, mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana 116 yakiendana na utoaji wa zana za kujiongezea kipato pale wanapomaliza mafunzo. Pili, vifaa vya kuanzisha biashara kwa ajili ya kujiingizia kipato kwa walezi wapatao 30. Tatu, bima za afya kwa walengwa ziliweza kutolewa bima zipatazo 15,111 ambazo zimelipiwa tangu mwaka 2020 na 2021. Nne, vifaa vya shule kwa wanafunzi 709 waliopo katika shule za msingi. Tano, kusambaza ART kalenda kwa kaya zenye watoto wenye maambukizi, kaya zipatazo 2243 zimekwisha sambaziwa kalenda hizo. Tano, mradi una jumla ya vikundi 570 vyenye wanachama 8313, kati yao 6181 ni wanufaika wa mradi na 2132 sio wanufaika. Jumla ya watoto 4866 wanalelewa na walezi walio kwenye vikundi. Kadhalika, vikundi 74 vimeweza kupatiwa mkopo na serikali wenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 113,200,000 katika kipindi chote hiki cha utekelezaji wa mradi huu wa USAID Kizazi Kipya. Ndugu mgeni rasmi, PACT na washirika wake EGPAF, Railway Children Africa na Ifakara Health Institute tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi, yani PEPFAR, na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa, yani USAID, kwa kufadhili mradi huu. Kupitia ufadhili wao, yote tunayoyasherehekea leo hii yamewezeshwa. Pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali kuu pamoja na tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa kutupa ushirikiano katika kusimamia na kuhakikisha watoto yatima na waishio katika mazingira hatarishi, vijana na walezi wao wanapata huduma zilizoratibiwa na kwa haraka. Aidha, tunazishukuru sana asasi za kiraia Ambazo tumefanya nazo kazi, ELCT, COCODA, MISO na ADP kwa muda wote huu, bila kuwasahau wadau wakubwa ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa watoto, vijana na walezi wanafikiwa na huduma, na hawa ni wasimamizi wa mashauri ya watoto ngazi ya jamii, yani community case workers wapatao 1183 pamoja na wawezeshaji wa vikundi, yani livelihood volunteers wapatao 116. Ndugu mgeni rasmi, mwisho ila kwa umuhimu wa kipekee, tunawashukuru sana wapendwa wanufaika wetu wa mradi wa USAID Kizazi Kipya pamoja na jamii ambao tumezihudumia. Asante sana kwa ushirikiano mliotupatia na kwa kutukaribisha majumbani kwenu bila kuchoka. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa mradi wetu umefikia kikomo na hivyo kutulazimu kuagana. Hata hivyo, kutokana na utaratibu wa mradi, kuna baadhi ya wanufaika wetu ambao kupitia mradi wameweza kuboresha hali zao katika maeneo mbalimbali. Hawa tunasema wamehitimu kutoka kwenye mradi baada ya kufanyiwa tathmini na kuonekana wamekidhi vigezo 8 vya kuhitimu kutoka kwenye mradi kama ilivyoainishwa na PEPFAR. Aidha, tuna wanufaika ambao hao mpaka mradi unaisha walikuwa hawajafikia au kukidhi vigezo vya kuhitimu. Hawa mradi utawakabidhi kwa serikali za mitaa ili waendelee kupata msaada pale inapohitajika. Kulingana na maelezo haya, tuna jumla ya wanufaika wapatao 10,539 waliohitimu na jumla ya wanufaika wapatao 9,514 ambao watakabidhiwa chini ya uangalizi wa serikali za mitaa. Ndugu mgeni rasmi, tungependa kuiomba serikali kuendelea kuwasaidia wanufaika ambao hali zao za kimaisha bado hazijatengemaa ili kuhakikisha wanapata huduma stahiki kupitia wahudumu wa mashauri ngazi ya jamii na maafisa ustawi wa jamii. Ndugu mgeni rasmi, aidha naipenda kutumia fursa hii kueleza kuwa shirika la PACT limebahatika pia kupata mradi mwingine uitwao Adolescents and Children HIV Incidence Reduction Empowerment and Viral Elimination, yani ACHIEVE, ambao utaendeleza shughuli zilizokuwa zikifanywa na mradi wa USAID Kizazi Kipya. ACHIEVE itaendelea kutoa huduma kwa wanufaika wa mradi katika halmashauri 6 za mkoa wa Njombe kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu wa 2021 mpaka Machi mwaka 2022 na utawafikia walengwa wapatao 32,639 kulinganisha na walengwa 53,728 waliokuwa wakihudumiwa na mradi wa USAID Kizazi Kipya. Mabadiliko hayo yanatokana na mwongozo uliotolewa na wafadhili wa mradi ambao ulipelekea idadi ya walengwa kupungua na wahudumu wa afya wa kujitolea, yani community case workers, kuwa 1229 na wawezeshaji wa vikundi, yani livelihood volunteers, kuwa 69. ACHIEVE kwa kufuata mchakato wa ushindani itachagua asasi za kiraia mbili Zitakazoendelea kutoa huduma kwa walengwa katika kanda ya kusini. Asasi hizo zitashirikiana na serikali za mitaa kutekeleza mradi katika halmashauri sita za mkoa wa Njombe. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kuwa huduma kwa watoto waliopo katika mazingira hatarishi pamoja na kaya zao hazitoyumba kutokana na mabadiliko haya, na wengi kati yao wataendelea kuneemeka na kuendelea kuenzi mchango wa USAID Kizazi Kipya.